Asasi zisizo za kiserikali NGOs zimeendelea kushinikiza kupunguzwa kwa makali ya sheria za kodi nchini kwa asasi hizo ili kurahisisha utendaji na ukusanyaji wa mapato kwa wingi badala ya kuendelea kung'ang'ana na sheria zisizo na uhalisia. Wakizungumza katika mdahalo ulioratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la kutetea haki za binadamu na kutoa msaada wa kisheria AJISO mjini Moshi mkoani Kilimanjaro mnamo Julai 17 mwaka 2024 baina ya asasi hizo na serikali, wamesema sheria za kodi haziko rafiki kutokana na utofauti wa asasi zao. Akichangia hoja, amesema sheria imeangalia asasi za kimataifa na kutunga sheria hizo, hivyo kuinyima mapato serikali, huku jamii ikishindwa kufikiwa kutokana na asasi kuonekana kutokidhi vigezo.
Sasa kwenye upande wa NGO inakuwa ni tatizo sana, kwa sababu NGO kama NGO yenyewe ni sheria, inaposajiliwa inakuwa chini ya sheria namba 24 ya mwaka 2002, na hata ukitafuta maana yake inakuwa ni taasisi isiyoingiza faida. Ina maana inafanya kazi kwa ajili ya makundi yale yenye uhitaji kwenye jamii katika kusaidia pati ambayo serikali itakiwa ifanywe, basi wao wanafanya kwa upande wao. Sasa ile sheria ya kodi inakuwa kwao ni mwiba, kwa sababu wao wanakuwa hawafanyi katika ile zima ya kuzalisha kwa kiasi kikubwa. Wao wanafanya katika kutatua zile changamoto zilizokuwepo kwenye jamii. Kwa hiyo sasa kodi inaenda kule mbele inawabana. Na ukiangalia kwenye mashirika, kwa muktadha wa mashirika tunakuta tuna mashirika ya aina tofauti tofauti. Tunaweza tukayaweka kwenye kategori ya mashirika makubwa ambayo yanaweza kawa ya international, yani ya kimataifa, lakini tuna mashirika makubwa ndani ya nchi tu ni national level, lakini kuna mashirika saizi ya kati na hata yale madogo kabisa. Sasa pia ile sheria haikuwapa mwanya, yani yote inawatemu kama mashirika. Sasa inapokuja kwenye kipengele cha utekelezaji, yale mashirika madogo ambayo ni mengi na mashirika saizi ya kati yanakuwa yanashindwa kufikia vile vigezo.
Awali mwakilishi wa serikali kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Papa Odupoy alisema bunge ndilo linalotunga sheria hizo, huku akisisitiza kuwa TRA ni watekelezaji wa sheria.
Mtu yoyote, uwe ni mtu binafsi, uwe ni taasisi, ukifanya shughuli yoyote, serikali ni mdau na serikali inaisimamia. Na tunafahamu kabisa kwamba hata serikali pia ina majukumu ambayo yote yanategemea sisi ambao ndio waumini wake, sisi wa Tanzania, iweze kutekeleza hizo shughuli. Kwa hiyo inapotekeleza hizo shughuli inategemea kodi. Kwa hiyo hiyo kodi inatoka kwa mimi, wewe na mwingine na mwingine.
Mbali na hilo, suala la matumizi sahihi ya takwimu lilipata fursa ya kujadiliwa katika mdahalo huo, ambapo asasi hizo zilitaka uharaka kutoka Ofisi ya Takwimu ya Taifa NBS katika utoaji wa takwimu kutokana na mwendo wa kinyonga kwenye utoaji wa takwimu, hatua ambayo imekuwa ikichangia miradi mingi kutofikia malengo. Kaimu mtakwimu kutoka mkoani Tanga, Hassan Hussein, aliweka bayana kuhusu umuhimu wa takwimu kwa taifa.
Pia vile vile takwimu zinatusaidia katika mambo mengi tofauti tofauti. Jambo la kwanza, mipango ya maendeleo. Takwimu kama takwimu inaweza kutusaidia kwenye mipango ya maendeleo. Tukishajua takwimu ya watu, tunaweza kupanga maendeleo, tukaendesha shughuli zetu za kila siku. Pia vingine, takwimu inatusaidia kwenye mgawanyo wa kugawanya resources. Tukishajua idadi ya watu walivyo, tunaweza kugawanya katika kila baadhi ya maeneo. Chengine, takwimu pia inatusaidia katika ugawaji wa huduma za kijamii kama vile maji. Tukishajua eneo fulani lina idadi ya watu kiasi fulani, eneo fulani lina idadi ya watu kiasi fulani, tunaweza kujaribu kupeleka zile huduma za kijamii kwa karibu.
Hata hivyo, suala la utumiaji wa takwimu zisizo sahihi ni kosa kisheria. Mtakwimu kutoka Manyara alisema pindi inapobainika adhabu zipo kisheria.
Na endapo mtu yoyote ama taasisi itakuwa imechukua takwimu pasipo kufuata taratibu ama kuchukua takwimu isiyo sahihi, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa asasi ama watu binafsi wanaotumia data, kwa sababu data zipo kwa ajili ya maendeleo, lakini unapozihitaji data hizo ndio lazima ufuate taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria ili ziweze kukubalika katika matumizi yale uliyoyakusudia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa AJISO Aliwapongeza washiriki wa pande zote kwa kushiriki mdahalo huo na kwamba yaliyoangaziwa yatafikishwa mahali sahihi ili kupata suluhisho la pamoja kwa ujenzi bora wa taifa.
Kwa hiyo tulikuwepo na viongozi ambao wametoka idara ya maendeleo ya jamii katika ngazi ya mikoa minne ambayo ndio tulikuwa kwenye mdahalo wetu, ukiwepo mkoa wa Tanga, Kilimanjaro yenyewe, Arusha na Manyara. Maafisa ustawi wa jamii kutoka kwenye mikoa yote hii minne, wawakilishi wa NGO chache tulizozichagua kwa ajili ya kuwakilisha NGO zingine na kuwasilisha zile changamoto. Lakini pia tuliwaalika taasisi za serikali ikiwepo Tanzania Revenue Authority TRA, ambapo pia na wenyewe tulijiona kwamba tuna changamoto na wao, pamoja na OSHA wakala, tuna pamoja na afisa takwimu na katika ngazi ya mkoa, ambapo wakati mwingine kama mashirika yasiyo ya serikali tunaona tunapata changamoto kubwa wakati tunapohitaji takwimu kwenye kuandika miradi, wakati tunapotaka kuibua kwamba hili ni tatizo, mfadhili unakuta anahitaji takwimu. Sasa takwimu zile tunakuwa hatuzipati inavyotakiwa, na wakati mwingine zinacheleweshwa mpaka muda wa ile fursa ya kupata zile fedha kutoka kwa mfadhili inakuwa imepita. Kwa hiyo wadau waliomba ni vizuri tukutane nao tuweze kujua hali halisi, ni changamoto ipi inazofanya kwamba wasitupe takwimu wakati tunavozihitaji ambapo ni za serikali. Lakini pia kwa upande wa TRA ni masuala mazima ya kodi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, taratibu na miongozo ya kisheria iliyowekwa na TRA Tanzania kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, ambapo tunaona ni yanaumiza, sio rafiki, na mwisho yanachangia changamoto ya TRA pia kutokuweza kupata revenue kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali.
Mdahalo huo umepata ufadhili kutoka Umoja wa Ulaya EU kupitia Foundation for Civil Society FCS na kuratibiwa na AJISO kwenye mradi wa Uraia Wetu, ukiwa na malengo ya kuweka mahusiano mazuri katika utendaji ili kuharakisha maendeleo ya jamii.